Kuna kitu nataka tupeane hapa haraka haraka. Naomba mnisikilize. Jamani, naomba mnisikilize. Kuna kilinge nataka niwape leo. Chukua. Mpo tayari? Haya. Wale mliokaa mlangoni, jirani na mlango, mpo pamoja? Tuko pamoja? Haya, chukua kilinge hicho. Nataka niwape uradi, ni mwepesi sana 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 kupita kiasi. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mambo yangu dunia imenitesa. Sasa Mtume akamfundisha uradi. Sikilizeni. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Haya. Tufundishane uradi ambao utatusaidia katika shughuli zetu, maisha yetu, shida zetu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Sawa? Faqala, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, adbarati dunya anni, dunia imenitenga, maana yake nimepigika. Mnanisikia vizuri? Hao ni watu mbele ya Mtume wanamwambia bana, mambo mazito. Adbarati dunya anni, dunia imenitenga, yani mambo mazito. Jamani, wale mliovaa mawani mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Adbarati dunya anni, dunia imenitenga. Wa qallat dhatu yadi, yani mkono wangu, yani hali yangu ni mbaya kiuchumi. Mtume anamsikiliza tu, si kama vile wakati mwingine anambia shekhe, naomba dua zako shekhe, mambo mazito bana. Kwanza hata wateja wenyewe hawaji katika viwanja vyetu bana, naomba bana. Sasa Mtume akamwambia, aina anta min safwatil malaika wa tasbihul khalaiq biha yurzaqun. Faqala Umaru radiyallahu anhu, ma huwa ya Rasulallah? Qal an taqula baina tulu'i alfajri wa ila an tusalli alghadata mi'ata marra subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Bas, shughuli imekwisha. Ile bana amemwambia ya Rasulullah, mimi mambo yangu mazito, hali ni mbaya. Mtume akamwambia, we uko wapi? Kuna tasbihi za malaika. Malaika kuna tasbihi, kuna nyiradi wanazitumia hizo, ni nzito sana. Tena kwa tasbihi hizo malaika wakizileta, wao wenyewe wanapata riziki kutokana na hizo tasbihi. Chukua kilinge hicho, unachukua hiyo, malaika wenyewe wanapiga hizo tasbihi. Umar yuko pale pale, pamoja na kuwa naye ni mtu mwenye hali nzuri, akamwambia, ma huwa ya Rasulullah, uradi gani huo? Tunaelewana vizuri? Uradi gani huo? Faqala, Mtume akamwambia, antaqula baina tului alfajr, unatakiwa usome uradi huu alfajiri inapochomoza. Ina maana kuanzia saa 10 kasorobo, yani tuseme saa kumi na nusu, au kuanzia saa 11, yani tuseme saa 11 kasorobo au saa kumi na nusu. Wa ila an tusalli alghadata, mpaka utakaposali alfajiri. Ina maana utaanza kusoma uradi huu kabla ya kusali salatu alfajiri, utasoma mara 100. Uradi wenyewe ni upi? Sikiliza: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Narudia tena, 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 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nimeukariri mara 7, lakini uradi huu utausoma mara ngapi? Mara 100. Mtume akamwambia ukisoma uradi huu kila siku, akamwambia taatika dunia wa hiya raghima saghira, dunia yenyewe Kilazima itakuja ikiwa dhalili mbele yako. Wama min kalimatin taquluha, kila neno utakalolisoma katika haya maneno subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, tukhlaq min malaika malak, huwa anaumbwa malaika katika kila ile neno unalosoma. Yusabbihu Allahu ta'ala ila yaum alqiyama, yule malaika anamsabihi Allah mpaka siku ya kiyama kwa ule uradi ulioutaja. Walaka thawabu, na thawabu ni zako. Rawahu ad-Dailami fi al-Firdaus an Ibn Umar, hadithi 3731. Na hii ndio inaitwa tasbihul malaika, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, mara 100. Ina maana utaanza kusoma kama una shida zako. Ina maana utaanza kusoma uradi huu kuanzia saa ngapi? Si hivi sasa misikiti mingi wanaadhini kwa hapa Dar es Salaam, misikiti mingi wanaadhini saa 11 na robo au na dakika 20, sio? Kwa ina maana unaweza ukasoma kuanzia saa 11 alfajiri, utakuwa tayari umeshatawadha, umepata rakaa mbili, unaupiga uradi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Utauleta uradi huu mara 100, kisha mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo taja shida zako, ya Rabbi, na kuomba. Uradi huu unasomwa na malaika wako, wanakuomba na wao wana shida zao, kama unavyojibu dua hizi kwa malaika. Na mimi ya Rabbi, mimi sio malaika na madhambi, ni mja wako binadamu na mazito. Ya Rabbi, ya Rabbi, fanya hivyo inshallah mpaka Mungu atakapokunyoshea mambo yako. Sawa jamani, tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Uradi huu nimeupata katika kitabu gani? Kuna kitabu kinachoitwa Ahwalu Nafs, kimeandikwa na wanachuoni watatu. Mmoja amefariki mwaka 428, mwingine amefariki mwaka 320, mwingine amefariki mwaka 505. Watu wema waliotangulia hao. Sawa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Kwa hiyo ina maana huyu bana alikwenda kwa Mtume akamwambia, bana ya Rasulullah, mambo mazito. Kwa hiyo inajuzu kwenda kwa shekhe kumwambia shekhe, mambo yangu mazito. Lakini sasa unaweza ukaja kwangu mimi, naweza nikakwambia niletee nazi. Sawa, niletee nazi. Tumeelewana vizuri? Nakwambia niletee nazi, alafu niletee na kuku na mchicha, alafu na chumvi ile ya mawe mawe ile, alafu na mchele kilo 2 hivi, alafu na mkaa wa ubani. Ubwabwa ushapikwa au hujapikwa? Ubwabwa umepikwa au hujapikwa? Umepikwa. Mtu mmoja alikwenda kwa fundi mmoja, kisa hicho kimetokea. Alikwenda kwa fundi mmoja. Baada ya kwenda kwa fundi akamwambia, bwana, mimi nina shida, naumwa sana sana sana, naomba unifanyie dawa, hospitali wameshindwa. Akamwambia, mimi dawa nitakufanyia na mambo yako yatakuwa mazuri, lakini nakuomba usinipe pesa mimi, toa pesa milioni 1, nitakwambia pahala pa kuzipeleka. Yule bwana akatoa milioni 1, akamwambia usinipe mimi, akamwambia zipeleke pahala penye kiza kiza hivi, zitupe pale tu. Yule bwana akaenda akazitupa pale. Akamwambia kweli hawezi, akamwambia hawezi. Alafu ukizitupa pale usigeuke nyuma, ukigeuka nyuma shauri yako, atakuja kiumbe asiyojulikana atakuchukua. Basi jamaa akaenda akachukua mzigo wa NM 1M milioni 1 chwa, akaondoka spidi. Kumbe yule fundi mganga, kuna mtu alishamweka pale aichukue ule mzigo. Sasa mnajua si hakuna siri. Yule aliyetuma ule mzigo akamwambia bwana, katika zungumza zungumza, kumbe alishamtuma mtu amekaa kwenye uchochoro tu. Si unajua sehemu nyingine Dar es Salaam hazina umeme. Basi kuweka tu ule mzigo tu, jamaa akaja akachukua ule mzigo akampelekea fundi.
Jamaa kapona hakupona shauri yake, lakini kishapigwa 1M. Ramadhani mwaka juzi nakwenda darsa Qiblateni saa 6:15, nimefika darajani Jangwani hapa kwa macho yangu, niko na taxi driver nimemkodisha hapa Mwembe Chai. Anatokea mtu na boda boda mwaka juzi Ramadhani, anatokea barabara Strabag, anakatiza pale. Basi pale kuanzia kona ameanza kumwaga maokoto mekundu mekundu Msimbazi. Amemwaga nadhani kwa zaidi ya 200,000 au 3, amemwaga mpaka anafika darajani kabla ya kupanda pale. Anamwaga hela tu nyekundu nyekundu mpaka amekuja dereva wa mwendo kasi akasimamisha gari na yeye darajani, akazima gari akashuka naye kuokota hela. Sio kuhadithiwa, nimeona kwa macho yangu. Nikamwambia dereva, unaona? Akaambia bana, waganga wakorofi sana waganga. Sasa kama amemwambia amwage hela, yeye kule kamwachia ngapi? Si tumeelewana jamani? Sasa kuna gari zilikuwa zinatoka Kariakoo na nyingine zinatokea huku, wamelazimika kusimama ikawa foleni, sababu zile ni noti zinapigwa na upepo zinaingia chini ya gari. Watu walikuwa wanaingia mpaka chini ya gari uvungu kufuata 10,000. Kwa hiyo alifanikiwa kupata 10,000, 50,000, sijui wengine wamepata ngapi. Nikamwambia bwana twende. Driver naye baada mwendo kasi, baada ya kupata naye mzigo wake akaingia tan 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 huyo, naye akaondoka. Gari ilikuwa inakuja Magomeni. Sasa siku ya pili driver anamchukua na kwenda Ramadhani tena darasa, mwezi wa Ramadhani na darasa Qiblateni baada dhuhuri na hapa msikiti wa Makonde. Akaambia shehe, tulipofika pale akaambia bana, mimi hapa sipasahau. Akaambia jana limetokea tukio. Nikamwambia wapi? Akaambia pale njia kutokea Mburahati. Mburahati pale. Pale Mburahati pale siku. Ukitokea Mburahati kama unakwenda Manzese, siku na mwendo kasi pale. Wamekuja akina mama kwanza wamevunja nazi kweupe, alafu wakamwaga hela kwenye bodaboda hao wakaondoka. Mjini ujanja. Au unafanyaje? Kuishi mjini ujanja. Sasa si mtu kajileta mwenyewe umfanyaje bwana? Mtu kajileta mwenyewe. Tukio limetokea kwangu mwenyewe, nimemuuliza mtu Muislamu. Nikamwambia kwa nini usali? Akamwambia la astaghfirullah, la haula wala quwata. Yani sijui nimekwama wapi. Nikamwambia nakwambia nakuuliza kwa nini usali? Ambia wallahi siswali bana, wallahi. La. Wallahi nahitaji dua zako bana. Nikamwambia wallahi dua nitakuombea. Utanipa shilingi ngapi? Nikamwambia wallahi shekhe sema, na kama kuna vifaa we sema. Nikamwambia naomba kuku mmoja. Akamwambia tayari nitamchukua hapo Kariakoo. Nikamwambia naomba 150,000 na nazi 3. Akamwambia shekhe, anaingiza mkono mfukoni hivyo anataka kutoa. Nikamwambia wewe mwanangu unaliwa wewe. Wewe umesikia kuna dua ya kumwombea mtu kuswali kwa nazi? Unaliwa mjini hapa. Anataka kunipa hela 150,000 na nazi na mchele ili nimuombee dua aanze kuswali. Mwisho leo asubuhi nimekutana naye saa 4, naambia umekwama wapi? Anasema da astaghfirullah, wallahi sijui kwa nini siswali. Sasa mnajua kuna watu wanaliwa sana hapa mjini hapa, wanapigwa, wanaliwa sana hapa, watu wanapigwa. Sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Lakini uradi wenyewe ni upi? Yule bwana alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mambo yangu yamekuwa mazito mabaya, niombe. Mtume akamwambia, we vipi? Kuna uradi wa malaika wanaomba huko, wakiomba ule uradi wao wenyewe Mungu anawateremshia mambo yao. Sawa? Na kila neno linalosomwa katika ule uradi Mwenyezi Mungu anamuumba malaika, na yule malaika anakuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu, thawabu ni zako wewe. Omar alikuwepo pale akamwambia, ya Rasulullah, upi uradi huo? Sema. Akamwambia subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Hebu tusome wote kwa pamoja. Bwana sisikii vizuri jamani. Uradi wa maokoto huo. Subhana. Uradi wa maokoto ukiniuliza nje hapa ni wifi free. Ukiniuliza nje buku mbili. Laki na nusu Jamaa anasema laki na moja na nusu. Asante. La, jamaa anajua kweli man. Kwa hiyo hapa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tuseme tena Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100 ni kabla ya salatul fajr. Ina maana tuseme kuanzia saa 10:30 au 11 kasorobo, unaupiga taratibu mara 100, kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza nyanyua mikono, sema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, alafu mwachie. Sawa jamani? Haya, inshallah nimeshakukabidhini kilinge, kakifanyieni kazi. Usije kwangu kuomba dua. Mimi sio mtaalamu wa dua kabisa, sielewi chochote katika dua. Mimi mwenyewe nina yangu hapa. Tumeelewana vizuri? Haya, subhanakallahumma bihamdika ya musabbahan bikulli lisan wa madhkuran bikulli makan subhanakallahumma muntaha ilmuk subhanaka wa bihamdika muntaha ilmuk. Daudi akasema uradi huu sijawahi kusoma uradi huu, lakini chura alimwambia uradi huo chukua huo. Nimeupata wapi? Rejea katika kitabu kinachoitwa Hayatu Mukhtasar Hayat Alhayawan Alkubra. Nenda kwenye maduka kule ukatafute. Usiwahi kufanya ubishi kabla hujarejea kwanza, maanake siku zote watu wenye nini wanakuwa wabishi. Kuna watu wawili wabishi sana. Kwanza mshamba anakuwa mbishi sana, watu wa shamba wanakuwa wabishi sana. Pili, watu ambao elimu yao ni ndogo wanakuwa wakakasi sana. Lakini hao wasikushughulishe sana. Mimi ninajua nimeyapata wapi katika vitabu, sawa. Nasoma kitabu mwenyewe, sisomeshwi, sisikilizishwi na mtu wala hapana. Mashaka wangu washansomesha, alhamdulillah, rahimahumullah, rahimahumullah, rahimahumullah. Haya, tukim sala.